If God is on your side, you cannot be cursed. Hallelujah. Hallelujah. Alikuwa anajua as long as you have God in you, on your side, they can try to curse you, but they cannot. Proverbs 26 verse number 2 inatuambia nini?
Kama shomoro katika kutangatanga kwake, na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu.
Kama mbayuwayu katika kuruka kwake, Laana isiyo na sababu, hata waamke kusema nini? Haleluya. Laana isiyo na sababu haiwezi ikakushika. So when you are of God, wakati unajua Mungu, wakati wewe mwenyewe unatembea na Mungu, wakati wewe ni mtoto wa Mungu, hata wajaribu kufanya nini, ni kazi ya bure. Haleluya. So the battle that you see today inaanzanga in the spiritual realm. Hallelujah. So in the spiritual realm is whereby they approach you now, because the Bible says our battle is not fresh, it's not physical, but it is against forces, against evil forces. Hallelujah.
Amen.
So yule ambaye anataka kumaliza, pole, hata kuja kwa ngoma ngumi saa hii, vita ya ngumi iliisha kitambo sana. Hallelujah. I hope you all know that. Vita ya ngumi iliisha kitambo sana, and the people of ancient days walijua. Hallelujah. They knew. Hallelujah.
Amen.
They knew. Na tukisoma in the book of tunaona ya kwamba, let's go to the book of 1 Samuel. 1 Samuel 17, verse number 43. Unless the battle itself must begin in the spiritual realm.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
David alijua na Goliath the same case alijua. So Goliath, ukisoma in verse number 43, he is cursing David in the name of his gods. Hallelujah.
Amen.
Anaanza because alikuwa anajua whatever Goliath was doing, jambo la kwanza, hata kama alikuwa mkubwa, hata kama alikuwa mnene na alikuwa na vitu za silaha, the first thing that he was doing, it was cursing. Hallelujah.
Amen.
So anyone that wants to fight you, hata kuja physically, then one who is jealous of you must first of all begin to curse you.
Yes.
Hallelujah. Tusome.
Mfilisti akamwambia Daudi, Je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?
Akamwambia Daudi nini? Ndio.
Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake.
Akamlaani Daudi kwa miungu yake. Asante. You see, now who has started this battle? Ya kwamba Goliath amejua ya kwamba this is what I have been doing. Before I engage in battle, I have to curse so that I can win. So anyone who is cursed is defeated. Yeyote ambaye analaaniwa na ile laana inashika atashindwa. So now David and I listened to him na akasikia, now you come to me in the name of your gods. 45 inasema nini? I come to you in the name of now the Lord God. 45, the same chapter.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe uwanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Ndio. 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 Hallelujah. Daudi alijua kwamba nao hii battle imekuwa nao spiritual. Alijua ya kwamba alikuwa ameua nyumba, alikuwa ameua bear, but now this battle has become spiritual. Amejua huyu mtu already ameanza kunilaani, lakini mimi I have to come in a name that is higher than me. I have to come in a way that is higher than mine. Hallelujah. Ndipo anamwambia now, you come to me in the name of your gods and you curse me in the name of your gods, but I come in the name of my God. Hallelujah. I don't know whose name you use. Sijui jina gani unalolitambua ama unalolitumia. But I want to tell you the name of the Lord is a strong tower, and the righteous run unto this name and they are saved. Hallelujah. Are we together? So now David himself knew, akaanza hii vita in the spiritual realm, akaanza ya kwamba I cannot be cursed. In fact, hiyo ni kukataa. Alisema ya kwamba you cannot be able to curse me, because if you curse me, you shall kill me. Hallelujah. So Caleb alijua ya kwamba if God is on our side, kuna mwenye anaweza tushinda.
And he knows now it begins with a curse. So, oh, unto if God is not on your side. Hallelujah. So if you begin by cursing something, for you to win this battle, begin by cursing. Begin by praying against it. That is how something dies. Hallelujah. Jina Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Curse. And one king knew the same. Numbers 22. Numbers 22. Kuna mfalme ambaye alikuwa anaitwa Barak. Akajua ya kwamba watu wa Mungu wamekuja na fujo sana. Wamekuwa na nguvu sana. Akasema hapana. These people hakuna kitu ambaye naweza wafanyia unless they are cursed. I cannot be able to defeat them. Hallelujah. So unapoenda mbele za Bwana, you know that you cannot be cursed. Because whoever God has blessed can never be cursed. Tusome 22 verse number 6.
Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa,
Njoo wewe unilaanie watu hawa,
maana wana nguvu kunishinda mimi.
Hallelujah.
Labda nitaweza kupata kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye ambarikie ubarikiwa, na yeye umlaanie ulaaniwa.
Ndio. Ndio. Hallelujah. Huyu ni mfalme, mind you, a king. Alikuwa na sanaa za vita, alikuwa na majeshi. What does he know? Ni jambo gani ambalo ili alikuwa anajua? Mpaka anaambia nao Balaam, kuja tu. Hao watu najua unapowalaani watalaaniwa. Unaposema waishi wataishi. Hallelujah. There is a blessing and a curse. So Balaam alijua ya kwamba hii vita haianzangi hapa physical. Majeshi ya watu mangu tu kutumwa. Kuna vile in the spiritual realm you have to manipulate. Hallelujah. Jina Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Akawaambia njoo Balaam. Balaam mpaka akatuma watu waende na goons, waende wampokee. Wakati walipoenda kwa Balaam walienda wakalala. And then Balaam inquired from the Lord. Akauliza nitafanya nini? Balaam akaambiwa na Mungu usiende. Weka hapa watume na usiende. Na wakati wale ambao walikuwa ni messengers walikuwa wametumwa, walienda wakaambia mfalme amekataa. In fact Biblia inatuambia kwamba alituma wengine. Wengine ambao sasa walikuwa ni mashuhuri, wengine ambao walikuwa ni the more precious than the others. Na wakatuma na even more gifts. And the Bible says, akaambiwa na Mungu sasa we nenda, na unapoenda pale kile ambacho utanena nitakutumia kwa mdomo wako. Hallelujah. So for you to have this battle on your side, or for you to win in any battle, make sure you are not cursed. Make sure you are on the right side of God. Make sure that you know who you serve and you are in the side of God. Because as long as you know God, watajaribu. However they try. Wanaweza jaribu kukuendea kwa waganga. Wanaweza jaribu kukufunika. Well, they can begin even to invoke your name. Hallelujah. Wanaweza anza kuanza kuinvoke your name kwa hizo madhabahu za uongo. But what will come now will be fire. Jina la Bwana lipewe sifa. Are we together? So I don't know about you, but whose side are you on? Hallelujah. Are you on the side of God or which side are you on? Because if you have confidence in God, I'm sure there is no battle that he cannot win for you. Hallelujah. Aliwaambia kwamba Caleb, I can be able to beat them. I can give me this mountain. I can be able to conquer. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. So that's why we see now he has known now the secret. It is first of all to curse. And he now knows if people are cursed, the victory is sure. Hallelujah. Alijua kwamba wakati kunakuwa na hiyo curse, anapoenda kuwa curse, na ile curse inaposhika, then atawashinda. Hallelujah. But the Bible tells us that the people of God, the men of God, cannot be cursed. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. I know we know this God of ours, that is the same yesterday, today, and forevermore. The Bible says is the Lord who changes not.